إنما الأعمال بالنيات.
والحمد لله الذي لا يزيد في ملكه شكر من شكر، ولا يقصره كفر من كفر، فمن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن الله غني حميد. نحمده حمد الشاكرين، حمد اللاجئين، حمدا يليق بذاته العلية. لا نحصي ثناء عليك أنت يا رب كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة حق نرجو بها النجاة يوم القيامة. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، عباد الله، أوصي نفسي أولا وإياكم بتقوى الله، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل مظلم، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، أو يمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا. Ndugu zangu Waislamu, imebakia wiki moja kuingia Ramadhani. Ndugu zangu, mpaka sasa hivi tumejiandaa kiasi gani kwa ajili ya Ramadhani? Hii ni fursa ya dhahabu katika maisha yetu ndugu zangu. Wewe uko wapi? Usijifanye kwamba huna habari, wala usijifanye kwamba hamnazo, kwamba mimi hata sijui kwamba Ramadhani imekaribia. La hasha, itakuwa ni makosa makubwa sana. Ramadhani yataka maandalizi kama vile ibada zingine yataka maandalizi. Wewe unapotaka kuoa yataka maandalizi, unapotaka kufanya biashara yataka maandalizi, unapotaka kwenda kufanya ibada ya haji kuna maandalizi ya haji. Leo unapotaka kuswali, maandalizi ya swala ni uje msikitini mapema. Kuingojea ile swala peke yake ni maandalizi ya swala. Na Ramadhani naye ina maandalizi yake ndugu zangu. Maandalizi ya Ramadhani ni kila mmoja wetu kuyazidisha zile ibada ambayo alikuwa anayafanya kabla ya Ramadhani, ili Ramadhani itakapoingia ile joto ya ibada itakuwa ndani ya damu zetu. Kama wema waliotangulia walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya Ramadhani miezi 6 kabla, hata Ramadhani ikiingia ile joto ya ibada inakuwa ndani ya damu zao, wakijiandaa kwa ajili ya Ramadhani kwa kuswali swala 5 msikitini kwa jamaa, sunna ya kablia na baadia haiwapiti, salati dhuha haiwapiti, wanaamka qiyamul layl usiku wa manane kuswali, wanasoma sana Qur'ani, wanafunga saumu za sunna, wanatoa sadaka, wanawatendea wazazi wao wema. Hii ni maandalizi ya Ramadhani hii. Hata Ramadhani ikiingia, ndugu zangu, Ile joto ya ibada inakuwa ndani ya damu zetu. Wewe mpaka sasa hivi umejiandaa kiasi gani ndugu zangu? Imebakia wiki moja, usione kwamba mimi nimeshapitwa na wakati. Inawezekana ukaanza sasa hivi na ukarekebisha baadhi ya mambo, na baada ya Ramadhani ukaja ukaona athari ya Ramadhani katika maisha yako. Unajua sisi wengi wetu hapa tupati athari ya Ramadhani kwa sababu maandalizi inakuwa ni duni. Wengi wetu hapa tunashtukia Ramadhani tu. Mtu anaanza kujiandaa wakati mwezi umeonekana, ala, Ramadhani imeingia jamani. Sasa ndo unaona watu wanaanza kujazana misikitini, tarawih inajaa, swala ya jamaa inajaa, Qur'ani watu wanasoma mashallah, darsa inajaa, lakini baada ya wiki ile nguvu inaanza kupungua. Kwa nini? Kwa sababu mapokezi haikuwa sawa. Leo kila ikielekea mwisho mwisho ya Ramadhani ndio unaona Waislamu wengi wameshaanza kuchoka, wanaonesha kwamba hii Ramadhani imekuwa ni ngumu kwetu sisi wengine. Imebakia sasa hivi ile mwisho mwisho ya Ramadhani kuhisabia masiku tu, itakwisha lini hii? Lakini angalia Bi Aisha radhiallahu anha anasema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha dakhala ashrul awakhir shadda mizarah wa ahya laylah wa ayqadha ahlah. Mtume wa sallam ilipokuwa inaingia 10 ya mwisho Ramadhan, sasa ndo alikuwa na kaza mkanda. Maana yake sasa ndo ibada inaanza, na akihuisha usiku yote katika 10 ya mwisho Ramadhani, na akipata kuwaamsha na familia yake, kwa sababu kheri ya Ramadhani yote inapatikana mwisho mwisho ya Ramadhani. Sasa sisi ndugu zangu, inatakana tuanze kwa nguvu na tumalize kwa nguvu zaidi, kwa sababu kheri ya Ramadhani inapatikana mwisho mwisho. Na hii yote ni baada ya kila mmoja wetu kuwa tayari, na tunaweza tukaanza leo. Sasa hivi tuko msikitini hapa tunangojea salati aljumaa katika khutbati aljumaa. Kila mmoja wetu awe mkweli na Mola wake. Rekebisha nia yako, rekebisha malengo yako na Ramadhani hii. Na mimi hapa inshallah kwa muda ambaye niko naye nitataja baadhi ya maandalizi ambayo tunafaa kuwa nayo ndugu zangu, ili kila mmoja wetu atakapotoka hapa apate kujua kwamba hii ni fursa ya dhahabu. Si watu wote ambao wanapewa nafasi kama hii. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia sisi tukaifika Ramadhani hii ambaye bado wiki moja, basi mambo ya kufanya kabla ya Ramadhan na ndani ya Ramadhani ni kama yafuatayo. Maandalizi ya kwanza ya Ramadhani ndugu zangu ni kila mmoja wetu atubie madhambi yake. Mwenyezi Mungu anasema, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun, na tubieni kwa Mwenyezi Mungu nyinyi nyote kwa pamoja, enyi waumini wa kweli, ili mpate kufaulu. Hii aya inawazungumzia watu ambao ni waumini wa kweli watubie madhambi yao. Wale Waislamu wa kawaida wanafaa kutubia vipi? Ndo kabisa nitakana watubie zaidi, manake ikiwa wale waumini wa kweli wanaambiwa watubie madhambi yao, wale ambao ni Waislamu wa kawaida nitakana watubie zaidi. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaelezea akasema, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini nyie, tubieni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyokuwa ya kisawasawa. Anasema Imam Ibn Kathir, wa taubatan nasuha alla ta'ud ila dhanb, toba ya sawasawa, toba ya ukweli ni mtu kutia azma kwamba mimi sitorudia madhambi tena, kwa sababu toba ina masharti manne. Sharti ya kwanza, uache ile madhambi ambayo unayafanya. Si wewe leo unataka kufua kanzu nyeupe ndani ya matope, itakuwaje safi? Uache, ujitoe, kisha uyajutie yale yote ambayo uliweza kuyafanya. Umwambie Mwenyezi Mungu, kwa kweli mimi nilikukosea sana, nilifanya mambo za kijinga, nilikuwa hata sijui nafanya nini. Wallahi ya Allah, nakuomba msamaha, najuta sana. Annadamu tauba, mtu kujuta peke yake ni tauba hiyo. Kisha ukatia azma, mimi kuanzia leo sitorudia tena. Na ikiwa kuna haki ya mtu umewahi kumdhulumu, umewahi kumfanyia mabaya, umewahi kumfanyia khiana, umewahi kumharibia jina, umewahi kumsengenya. Lau wewe utamrudishia haki yake huyo mtu na kumuomba msamaha, haitoleta madhara. Basi bora uende ukamuombe msamaha kabla ya siku ya Kiyama, siku ambayo itakuwa hakuna mtu kukodisha wakili wa kukutetea mambo yako, wala hakuna watu kuongana. Ni matendo yako mema ndio itachukuliwa wewe, watapewa hawa watu ambao uliwafanyia mabaya hapa duniani, na maovu yako, maovu yao utatupiwa wewe, kisha utachukuliwa, utatupwa ndani ya moto wa Jahannam. Na ni kwa nini ndugu zangu leo tuzungumzie masala ya tauba kabla ya Ramadhan? Ni kwa sababu madhambi ndio ambayo inamrudisha Muislamu nyuma. Madhambi ndio ambayo inamweka Muislamu mbali na Mola wake. Madhambi ndio ambayo inakufanya wewe unashindwa kuswali katika salati alfajri. Madhambi ndio ambayo inakufanya wewe leo unashindwa kusoma Qur'an. Madhambi ndio ambayo inakufanya wewe unashindwa kuamka tahajjud. Madhambi ndio inakufanya wewe leo unashindwa kufunga saumu za sunna, kwa sababu unaona mimi nikifunga saumu ya sunna itaniharibia starehe zangu. Madhambi ndio ambayo inamtia mtu hofu. Madhambi kama alivyosema Yahya bin Muadh ndio inampa adui yako nafasi juu yako. Yahya bin Muadh anasema mtu anamuomba Mwenyezi Mungu, ya Allah, niepushe na maadui zangu, mahasidi wangu, na wewe mwenyewe ndio unawafungulia maadui zako mlango kwa madhambi ambayo unayafanya. Na madhambi ndio ambayo inamzeesha mtu kabla wakati wake. Unamuona mtu kijana miaka 25, 30, uso imeshachapa, utafikiri mzee wa miaka 80. Na leo anaoa huyu kijana, mke wake anapata ujauzito, anapojifungua mke wake anazaa mtoto, anatoa mtoto na sura za kizeezee. Hujawahi kuona ndugu zangu, mtu mwanamke anazaa mtoto na tayari huyu mtoto ana sura za kizee. Madhambi ndio ambaye anafanya mambo haya. Wewe madhambi na kuweka mbali na Mola wako ndugu yangu, haijafika wakati wewe kutubia tu. Umeyafanya miaka mingapi? Imekusaidia nini wewe zaidi ya kuhatarisha mpaka pepo yako? Walipita watu katika hiyo njia ambayo unaipitia wewe sasa hivi, mwisho wao ilikuwa nini? Waliangukia wapi hawa watu? Wewe leo unaenda kana kwamba huna hata akili ya kuzaliwa, unawafuata baadhi ya watu, marafiki wabaya hawa, wewe unaenda nao tu kama ambao huna macho. Umeyafanya miaka yote, waliyafanya watu hayo ambao unayafanya, mwisho wake ulikuwa nini? Wewe huoni kwamba hii madhambi inakuweka mbali na Mungu wako ndugu yangu? Sasa utatubia lini? Utayaacha lini? Na hii ndo mwanzo. Si wewe leo unangojea kwamba Ramadhani iingie, unamwambia mwenzie inshallah wacha tu bwana, tutatubia bwana, tutubieni jamani, alafu Ramadhani ikisha tutarudi. Basi pata kujua kwamba hii ni makosa makubwa sana. Utubie na utie azma, mimi sitorudia tena, kuanzia sasa nimewacha na sitorudia tena. Ndugu zangu, katika maandalizi ya Ramadhani tutakwenda haraka haraka kidogo. Ni kila mmoja wetu amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfikishe salama katika mwezi wa Ramadhani, kama wema waliotangulia wakimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma ballighna Ramadhan, Mwenyezi Mungu tunakuomba utufikishe katika mwezi wa Ramadhani. Imepatikana katika baadhi ya wanazuoni hata katika asili yetu ya sasa wakimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma sallimna li Ramadhan wa sallim Ramadhana lana wa tasallamahu minna mutaqabbala. Mwenyezi Mungu tunakuomba utufikishe katika mwezi wa Ramadhani kwa salama, na uifikishe Ramadhani kwetu sisi katika hali ya salama, na utuwezeshe kufanya matendo mema ndani ya Ramadhani, na utukubalie yale matendo ambayo tutakayofanya ndani ya Ramadhani katika hali ya salama. Na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi sote tuliokaa hapa tuna matarajio makubwa Ramadhani hii ya mwaka huu, mwaka 1446 Hijiria, Mwenyezi Mungu atatupatia nafasi nyingine. Semeni amin ndugu zangu. Lakini wema waliotangulia wametugawa sisi ambao tunamuomba Mwenyezi Mungu atufikishe salama katika Ramadhani ya mwaka huu makundi manne. Sikizeni kwa makini sana ndugu zangu. Kundi la kwanza, kuna watu katikati yetu hapa duniani kwa ujumla na wengine tumekaa nao hapa, wanamuomba Mwenyezi Mungu awafikishe salama katika Ramadhani ya mwaka huu, lakini hii Ramadhani hawatoifika.
Hii nafasi hawatopewa. Kuna wengine wameshaondoka miezi 6 kabla, wengine wataondoka bado mwezi, wengine wataondoka bado wiki 3, wengine wataondoka bado siku 20, wengine wataondoka bado siku 10. Kuna watu wataondoka hapa duniani bado siku 3 kuingia Ramadhani, na kuna watu miongoni mwetu hapa hakuna anayejua watafariki dunia bado siku moja kuingia Ramadhani. Bali kuna baadhi ya watu miongoni mwetu wataondoka duniani pindi itakapotangazwa mwezi. Inatangazwa mwezi wa Ramadhani kwamba kesho ni Ramadhani inaanza, na wengine wanaanguka chini wanaondoka duniani. Kama ulivyoona miaka zilizopita na mwaka uliopita, kuna wengi hawakuifika Ramadhani, na hii mwaka vile vile kuna wengi hawatoifika. Hii ni kundi ya kwanza. Kundi ya pili, kuna watu miongoni mwetu hapa wanamuomba Mwenyezi Mungu awafikishe salama katika mwezi wa Ramadhan, na wataifika Ramadhan na watafunga Ramadhan, lakini hawatomaliza. Kuna watu katikati yetu hapa watafunga siku moja tu na wataondoka duniani. Kuna wengine watafunga siku 2, wengine siku 3, wengine watafunga wiki, wengine watafunga siku 20. Almuradi hii Ramadhani hatoimaliza. Kama vile ulivyoona mwaka jana na miaka zilizopita tuliwazika wengi ndani ya Ramadhani, na ndo mwaka huu vile vile kuna baadhi yetu sisi hapa sanda yao imeshashonwa na makaburi yao yameshachimbwa ndani Ramadhani hii, na wao wenyewe hawana habari. Lakini kundi la tatu, kuna watu miongoni mwetu ambao wanamuomba Mwenyezi Mungu awafikishe salama katika mwezi wa Ramadhan, na wataifika Ramadhan na watafunga Ramadhani mpaka mwisho, na watakula Idi na familia zao, na watafunga saumu ya 6. Lakini Ramadhani ya mwaka ujao hawatokuwepo hapa tena. Hii kwa wengine wetu itakuwa ni nafasi yao ya mwisho. Na kundi la nne, kuna watu miongoni mwetu ambao wanamuomba Mwenyezi Mungu awafikishe salama katika mwezi wa Ramadhan, na wataifika Ramadhan na watafunga Ramadhani mpaka mwisho, na watakula Idi na familia zao, na watafunga saumu ya 6, na Ramadhani ya mwaka ujao bado watakuwepo tena. Sasa hakuna anayejua miongoni mwetu, ndugu zangu, nani miongoni mwetu amepangiwa nini baada ya masiku chache kutoka sasa hivi. Utakuwa katika orodha ya watu gani? Katika watu ambaye hawatoipata Ramadhani hii, ama ni wale ambao wataipata lakini hawatomaliza, ama ni wale ambao watamaliza lakini mwaka ujao hawatokuwepo, ama ni wale ambaye bado mwaka ujao pia wataendelea kuwepo. Na lao kila mmoja wetu anaulizwa hapa, ndugu zangu, katika makundi manne haya, wewe ungependa kuwa katika kundi gani? Bila shaka kila mmoja wetu atajibu, ningependa kuwa katika kundi la nne. Maana yake mwaka ujao pia niwepo, lakini hakuna anayejua hiyo. Unajua sisi hapa wengi wetu ndugu zangu tumefunga Ramadhani nyingi sana. Kuna wengine wetu hapa tumefunga Ramadhani 50, wengine wamefunga Ramadhani 60, wengine Ramadhani 70, wengine Ramadhani 40. Tumefunga Ramadhani nyingi mpaka Ramadhani imekuwa ni mwezi wa kawaida tu. Tunaona kila mwaka inakuja inaondoka, inakuja inaondoka, na sisi tuko pale pale tu. Kumbe hatujui tumepangiwa nini baada ya masiku chache kutoka sasa hivi. Ndio unaona ndugu zangu, lao hii nafasi utapewa tena, itumie hii nafasi kana kwamba ni nafasi yako ya mwisho. Usijione we bado ni kijana sana, una nguvu za mwili, ukaona una afya, wewe si mzee, wewe si mgonjwa, ukachukulia kwamba hichi ndio kipimo cha kumpima naye mtu kuendelea kuishi. Wa kam min sahihin mata min ghaflatin wa kam min maridhin asha hina dahrin. Wangapi wangapi walikuwa ni watu na afya zao na nguvu zao wakafa ghafla, na ni wangapi wangapi walikuwa ni wagonjwa mahututi na ni wazee wakaishi miaka na vikaka. Mtu kuwa mzima wa afya si ishara kwamba ataendelea kuishi, na mtu kuwa mgonjwa mahututi si ishara kwamba atakufa. Ni kila mmoja wetu amepangiwa siku yake, na hakuna ambaye anayejua siku yako itakuwa ni lini. Kwa hivyo unapoipata nafasi kama hii, Ramadhani ya mwaka huu iwe ni Ramadhani tofauti katika maisha yako ndugu yangu. Usifikiri kwamba hizi nafasi zitakuwa zikija kila mwaka inaondoka, wewe upo tu. Wengi walikuwa na matarajio hayo na sasa hivi hawapo duniani. Wewe bado upo, itumie hii nafasi kana kwamba ni nafasi yako ya dhahabu. Ndio unaona Saidina Ali ana mazungumzo mazito sana, anataja kuhusiana na masala haya. Saidina Ali anasema, ya man bidunyahu inshaghal wa gharrahu tulul amal الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل. يا من بدنياه انشغل وغره طول الأمل الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل. يا غافلا أين العمل؟ يا غافلا أين العمل؟ المال غرك والأمل أجدادنا كل رحل هل لا تذكرت الأجل؟ هل لا تذكرت الأجل؟ يا غافلا أين الهمم؟ يا غافلا أين الهمم؟ اعكف لربك لا تنم أين الخلائق والأمم؟ لله عاد لا جدل، لله عاد لا جدل. Ewe ambao unaishughulikia hii dunia, unaikimbiza kupita kiasi, ukaona mi bado nitaendelea kuishi tu, mali yako imekughuri na afya yako, ukaona bana mimi nitaishi milele hapa duniani. Wazee wetu wote wameshaondoka na hii ardhi imewameza watu, na mimi na wewe tutakuja kumezwa lini? Hii ni tafsiri kwa ufupi kwa sababu ya wakati, hatukuweza kuelezea kila kitu ndugu zangu. Sasa Ramadhani imeshaingia. Sasa ndugu zangu, tunafaa kufanya nini sasa? Ni tuzidishe zile ibada ambazo ilikuwa tunazifanya kabla ya Ramadhani, ndani ya Ramadhani. Tutaendelea kuswali mashallah swala tano, tutaendelea kusoma Qur'ani, tutaendelea kufunga saum, tutaendelea kuamka usiku wa manane, tutaendelea kutoa sadaka na mingineo. Lakini kuna baadhi ya mambo ambayo nitakana uyatilie mkazo zaidi ndani ya Ramadhani. Jambo la kwanza ndugu zangu, hii Ramadhani iko mbele yetu, tutulie mkazo sana, tuwe karibu sana na Qur'an, kwa sababu Qur'an imeteremshwa katika mwezi wa Ramadhani. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambaye Qur'an imeteremshwa ndani yake. Tusome sana Qur'ani, tujue maana ya Qur'ani, tuitie katika matendo yetu na tuweze kuishi kwa mujibu wa Qur'an. Tusome sana Qur'ani ndugu zangu. Ikiwa mwaka jana ulimaliza Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani mara moja, inshallah katika hii mwaka weka azma nitamaliza mara mbili. Ikiwa mwaka jana ulisoma mara tatu, weka azma mwaka huu inshallah nitamaliza mara tano. Ndio unaona wema waliotangulia kina Imam Malik rahimahullah na wengineo, ilipokuwa inaingia Ramadhani wanafunga mpaka darsa misikitini, hakuna kutoa mawaidha tena. Sasa ni Qur'ani na Qur'ani na wao. Salati aljamaa kwa wakati wake, wanaamka katika qiyamul layl ya tarawih, wakitoa sana sadaqa na mengineo, lakini wakijibidiisha sana katika masala ya Qur'an. Ndugu zangu, hii Qur'ani tuikaribie sana katika mwezi wa Ramadhani, na baada ya Ramadhani tuendelee nayo, kwa sababu ndo muongozo wetu.
Usikae mbali na Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina yatluna kitaba Allah wa aqama as-salati wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur. Wale ambao watakayekuwa wanaisoma hii Qur'an, na kuisoma Qur'ani ni kuisoma kwa maana ya kuisoma na kuijua maana yake na kuitia kwenye matendo. Hii ndo maana ya yatluna kitab Allah. Kisha wakasimamisha swala tano na wakatoa katika yale ambayo Mwenyezi Mungu aliwaruzuku kwa siri na kwa wazi. Hao ambao watakaofanya mambo haya, yarjuna tijaratan lan tabur, wanayo matarajio makubwa kwamba wamefanya biashara ambayo haina hasara ndani yake. Unajua biashara ambayo haina hasara ndani yake ni gani, ndugu zangu? Wanatafsiri mufassirin, biashara ambayo haina hasara ndani yake ni wewe Muislamu kupata radhi za Mola wako. Na wewe ukipata radhi za Mwenyezi Mungu, hii dunia umeifaulu ndugu zangu, na kesho akhira umefaulu. Radhiyallahu anhum wa radhu an, Mwenyezi Mungu yuko radhi na wao, na wao vile vile wamemridhia Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo amewapangia hapa duniani. Ndio unaona ndugu zangu, hii Qur'ani iliteremshwa katika mwezi wa Ramadhan jumlatan wahida, kutoka katika lauhi al-mahfudh ila samai dunya, ikiwa kamili namna ilivyo katika usiku wa Lailatul Qadri ndani ya mwezi wa Ramadhan, kamili kama tunavyoisoma hapa misikitini. Sasa kwa miaka 23 ndio ikawa inachukuliwa baadhi ya aya, anatumwa Jibril kachukue mpelekee mtume, kachukue sura fulani mpelekee mtume, kwa miaka 23. Ndio unaona aya za mwanzo iliyoteremka kwenye Qur'ani ni aya 6 katika surati Al-Alaq, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Hizi ndo aya za mwanzo kuteremka kwenye Qur'an. Kisha sura ya mwanzo iliyoteremka ndani ya Qur'ani ikiwa kamili ni ya ayyuhal mudaththir. Hii ndo sura ya kwanza iliyoteremka katika Qur'ani ikiwa kamili toka mwanzo mpaka mwisho. Lakini sura ya mwisho iliyoteremka katika Qur'ani ikiwa kamili ni idha jaa nasrullahi wal fath. Idha jaa nasrullahi wal fath. Mufassirin wanasema hii sura ina jina mbili. Inaitwa surati an-Nasr na vile vile inaitwa surati at-Tawdi'. Ni sura iliyokuja kumwaga mtume. Idha jaa nasrullahi wal fath ilipoteremka, maswahaba walijua wakati wowote mtume anaweza kufariki na akaondoka duniani. Lakini aya ya mwisho iliyoteremka katika Qur'ani, hii aya inamteremkia mtume, anawasomea maswahaba, kisha mtume anaanguka, anafariki, anaondoka duniani. Ni aya nambari 281 katika surati al-Baqara. Mwenyezi Mungu anasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku ambaye mtakaporejeshwa kwa Mola wenu. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ndugu zangu, hii Qur'ani iliteremshwa katika mwezi wa Ramadhan. Ramadhani ikawa ni mwezi bora kuliko miezi yote kwa ubora wa fadla. Ikateremshwa Qur'ani hii katika usiku wa Lailatul Qadri. Lailatul Qadri ikawa ni usiku bora kuliko usiku zote katika mwaka nzima. Aliyoiteremsha Qur'an ni Jibril alayhi salam. Jibril, malaika Jibril akawa ni malaika bora kuliko malaika wote, kwa sababu yeye ndo ambaye munazzilu bil wahi, alikuwa akiteremsha wahi. Aloteremshiwa Qur'ani ni Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nabii Muhammad akawa ni nabii bora kuliko manabii wote, na si nabii tu, khairu khalqillah, kiumbe bora duniani hakuna kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Qur'ani imemteremkia yeye. Walioteremshiwa Qur'ani ni ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ummati Muhammad ikawa ni umma bora kuliko nyumati zote. Na mimi na wewe naye tukiikaribia Qur'an na tukaiweka Qur'ani mbele katika maisha yetu, tutakuwa ni watu bora kuliko watu wote.
Na wallahi sisi katika safari yetu ya dawa hii tumesafiri sehemu nyingi, sijawahi kumuona mtu ambaye amehifadhi Qur'ani anapata tabu hapa duniani, bali aliyohifadhi Qur'ani anakalia juu, labda hata jina lake hajui kuandika kwa lugha ya Kiingereza, lakini anawasimamia watu waliosoma ma university na madigrii ya MA na BA, wanakuwa chini yao, chini yake yeye ndo ambaye anatoa amri. Qur'ani inawainua watu daraja yao. Sisi wengi wetu hapa ndo tunaona hii Qur'ani itampeleka mwanafunzi wapi, itampeleka mtoto wangu wapi? Mwisho wake atabakia kuwa ni maalim wa madrasa, atabakia kuwa ni imamu wa msikiti. Na wallahi ndugu zangu, ni sifa kubwa sana kuliko sifa zote duniani. Leo ukaambiwa imamu wa msikiti fulani ni mtoto wa fulani, kuna sifa zaidi ya hiyo? Anayeswalisha tarawih katika msikiti fulani ni mtoto wa fulani, maalimu wa madrasa fulani ni mtoto wa fulani. Hii neema iliyoje hii! Ni sifa kubwa kuliko mtu kuambiwa labda mtu anamiliki makampuni, yeye ndo director, yeye ndo ambaye amesoma katika elimu fulani. Haifikii kama mtu aliyohifadhi Qur'an. Na wallahi inawezekana leo mtu akawa yeye ni rubani wa ndege na huku amehifadhi Qur'an, akawa mtu yeye ni injinia na huku amehifadhi Qur'an, akawa mtu leo ni daktari na amehifadhi Qur'an. Ni sifa iliyoje hiyo! Lakini sisi tunaona hii Qur'an itampeleka mtoto wapi? Hata wengine wanakuwa mpaka utu uzima, mzazi hakumuonesha umuhimu hata ya kusoma Qur'an. Wengi wa watu hata Qur'ani hawajui kuisoma, na hii ni msiba mkubwa sana katika maisha yetu ndugu zangu. Kwa hivyo tuiweke Qur'ani mbele katika maisha yetu. Leo unamkuta mtu ana watoto wanne watano, anapanga ratiba ya kimambo ya kidunia tu, ambapo hujakatazwa. Mwenyezi Mungu anasema wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau sehemu yako ya dunia, naye ni kazi. Hujakatazwa wewe kuisomea mambo ya dunia haya. Mtoto wako awe daktari, awe muhandisi, awe rubani, awe ni mtu mfanyabiashara mkubwa, au hujakatazwa hii. Sasa unamkuta mtu anapanga mipango ya watoto wake, ana watoto watano, wanne. Inshallah watoto wangu hawa, huyu mmoja nitaka awe daktari, huyu mwingine inshallah nitaka awe rubani, huyu mwingine nitaka awe mwalimu, huyu mwingine nitaka awe mkunga, atakuwa anawazalisha wanawake. Hii ni sawa kabisa, lakini hana mawazo huyu mzazi katika watoto wangu hawa, angalau mmoja ama wawili watahifadhi Qur'an. Hii ni wachache miongoni mwetu ambao tuna mawazo haya. Sasa unajenga dunia tu ndugu zangu, hizi vitu vyote watakuja kuviacha hapa. Na wallahi mtoto anapohifadhi Qur'an, masomo mengine haya yanakuwa ni mboga kwake yeye. Kwa masomo kama ya physics, anakwenda kusoma elimu ya hisabati, kwake yeye inakuwa ni kitu nyepesi kama mtu kunywa maji. Kwa hivyo tuiweke Qur'ani mbele ndugu zangu katika maisha yetu, tusione Qur'ani imeshapitwa na wakati. Katika maandalizi ya Ramadhani ndugu zangu, ni mambo yafuatayo kwa haraka haraka. Wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa uwezo na wale ambao hawana uwezo, tujitahidi ndani ya Ramadhani hii tutoe sadaka. Na sadaka ndugu zangu, kama Mtume Bi Aisha anavyosema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajwadu nnas wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadhan. Mtume alikuwa mtu mkarimu sana, na alikuwa mkarimu zaidi katika mwezi wa Ramadhan, akisaidia, akilisha, akipeana, akiinua. Ndio Mtume anasema afdalu sadaqa as-sadaqa fi Ramadhan, sadaqa iliyokuwa bora ni sadaqa ambayo Muislamu anaitoa ndani ya mwezi wa Ramadhan. Kuna baadhi ya watu mashallah, zaka yao pia wanatoa ndani ya mwezi wa Ramadhan. Zaka ni sawa hiyo, maana yake wakati wake umefika atatoa, lakini tuimize zaidi vile vile upande wa sadaka, kwa sababu sadaka ambayo unaitoa katika mwaka nzima hauwezi kuilinganisha na ile sadaka ambayo umeitoa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Thawabu yake na fadhila yake inakuwa kubwa zaidi. Na miongoni mwa sadaka ni kuwalisha watu chakula. Hakuna sadaka iliyokuwa bora ndani ya Ramadhani kama kuwalisha watu. Unajua, mimi ninapokufuturisha wewe ndugu yangu, nikakupa vipande vya tende ukafungua naye saumu, au nikakualika nyumbani kwangu uje ule, thawabu ya siku yako nzima ya Ramadhan nitapewa mimi ambaye nimekufuturisha wewe. Pamoja na yangu itakuwa ni thawabu ya siku mbili, na yako haitopungua hata chembe. Mtume sallam anasema man fattara saiman kana lahu mithla ajrihi min ghairi an yanqus min ajri as-saimi shay'a. Mtu yoyote mwenye kumfuturisha mtu aliofunga atalipwa thawabu ya ule mtu ambaye amemfuturisha. Ile thawabu yake ule bwana, umemfuturisha tende, umempa ration ya chakula, thawabu ya siku yake utapewa wewe, na yake haitopungua hata chembe. Sasa ukiwafuturisha watu wawili, ukiwafuturisha watu watano, kuna watu wanawafuturisha watu 10 katika mwezi mzima wa Ramadhan. Kwa siku moja ukiwafuturisha watu 10, una thawabu ya saumu ya siku 11. Wallahi, nimeenda katika nchi ya Tanzania, nimeambiwa na baadhi ya watu kule, wanasema kuna bwana mmoja anafuturisha watu katika mwezi mzima wa Ramadhan sio chini ya milioni 1. Hatukuambii zile ration ambayo anatoa za chakula, mafurushi ya chakula katika miji mbalimbali, katika misikiti mbalimbali, futari ambayo inayepikwa na maelfu ya watu wanakuja kula pale. Nyumbani kwake naye wanasema kwamba ana wake watatu, kila nyumba inapikwa futari. Wanaelewa fadhila hii. Na wewe ndugu zangu, wale ambaye ni matajiri waendelee kufanya kazi hii, na wewe ambaye huna uwezo usiache hii fadhila ikakupita. Unajua sisi wengi wetu hapa tumezoea kulishwa lishwa tu, wewe umezoea kupewa tu, lini wewe nawe utatoa? Usiache nafasi kama hii ikakupita. Hata kama huna uwezo, wekeza. Maana yake save shilingi 300, 400, nenda kanunue tende kilo 1. Chukua gazeti, kata vipande vipande, weka fungu tatu tatu katika kila fungu. Itatoka fungu 30. Njoo naye msikitini kabla ya magharibi. Kila anayeingia mpe. Utaandikiwa thawabu ya siku 30 na yako siku 31 kwa saumu ya siku moja tu, kwa sababu umewafuturisha watu. Nyingine ndugu zangu, katika faida na mambo ambayo tunafaa kuyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhan ni kwa wale ambao Mungu amewapa uwezo waende wakatekeleze ibada ya umra ndani ya mwezi wa Ramadhan. Kwa namna fadhila yake ilivyokuwa kubwa, mtu yoyote ambaye anayefanya ibada ya umra ndani ya Ramadhan anaandikiwa thawabu ya sawasawa na mtu aliyokwenda haji. Mtume sallam anasema al-umra fi Ramadhan ka hajja, umra ndani ya mwezi wa Ramadhani ni sawasawa na mtu kwenda haji, na sio hija ya kawaida tu. Mtume sallam katika riwaya nyingine anasema man i'tamara fi Ramadhan fakaannama hajja ma'i, mtu yoyote anayefanya umra ndani ya Ramadhan ni sawasawa na kwamba amefanya ibada ya haji akiwa anaandamana nami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Unaandikiwa kwamba ulikuwa pamoja na mtume mkifanya ibada ya haji pamoja. Sasa leo Mungu amekupa uwezo wa mali na afya na nguvu za mwili, ndugu yangu. Leo kuna baadhi ya watu wanafunga safari kwenda China mara 20 kwa mwaka, anakwenda Dubai, anakwenda Thailand kufanya mambo ya biashara yake ya halali, hajakatazwa hili, lakini hana mawazo kwamba Ramadhani hii itanikuta katika ibada yangu ya umra. Sasa ndugu yangu, wewe unajenga dunia yako tu, unaisahau akhira. Akhira iko wapi? Hii yote ya dunia utakuja kuyaacha, hakuna hata ndururu utaondoka naye wewe. Sasa itumie hii mali ulionaye kujenga nayo akhira yako, na hasatan ndani ya mwezi wa Ramadhani usiache nafasi kama hii ikakupita. La mwisho ndugu yangu, naona wakati umeshanikata. Katika Ramadhani hii ndugu yangu, kuna sunna iliyoguru ambayo itakana kuhuishwa miongoni mwetu ndugu zangu. Wengi wetu wameacha kuyafanya hii jambo, labda kwa sababu ya kutojua au kwa sababu ya kudharau au kwa sababu ya kufadhilisha mambo mengine kuliko haya. Naye ni sisi wengi wetu kuacha kukaa itikaf katika 10 ya mwisho ya Ramadhani. Hili ni jambo ambalo leo limegurwa na Waislamu. Leo unakuta katika msikiti kama huu wanaoswali hapa ni watu 300, 500. Watakaokaa itikafu hapa ndani ya hii msikiti katika 10 ya mwisho ya Ramadhani hawatofika watu 10. Wengine wote miaka inakatika, siku zinakwenda, umri unakatika hapa. Mtu anazeeka hata mwaka mmoja hajafikiria mimi kumbe nafaa kukaa itikafu katika 10 ya mwisho ya Ramadhani. Ndio unamuona Mtume sallam alifunga Ramadhani 9 tu katika maisha yake. Na katika Ramadhani 9 hizi hajawahi kuacha kukaa itikafu katika 10 ya mwisho ya Ramadhani. Na ile mwaka ambaye Mtume alikuwa anafarikia ndani yake alikaa itikafu siku 20. Na Mtume alipofariki Wake zake Mtume na wake wa kimasahaba waliendelea kukaa itikafu msikitini mpaka kufa kwao, na masahaba wenyewe na wema waliotangulia hawakuacha hii ibada. Ndugu zangu, sasa ni nafasi yako mimi na wewe. Mwenyezi Mungu anasema wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, msiwaingie wake zenu ilhali ya kuwa mmekaa itikafu msikitini. Almasajid maana yake ni msikiti unaoiswaliwa Ijumaa. Usipate nafasi kwa muda wa siku 10 kuondoka hapo msikitini. Labda hii sehemu haiswaliwi Ijumaa, itabidi niondoke siku ya Ijumaa. Utajifungia ndani ya msikiti kwa muda wa siku 10. Na wallahi lau kila mmoja wetu angelijua fadhila ya itikafu, hakuna hata mtu angethubutu kuiacha mwaka mmoja ikampita bila kukaa itikafu msikitini. Leo wewe unaweza ukafunga safari kwa ajili ya biashara yako, ukaenda katika baadhi za nchi, ukakaa kule mwezi mzima siku 20, lakini kutoa siku 10 kwa ajili ya akhira yako, nikajifungia ndani ya msikiti, hakuna kutoka. Ni wachache ambao wana mawazo haya, wachache sana. Na wallahi wewe utakapoingia itikafu ndani ya msikiti kwa muda wa siku 10 ya mwisho ya Ramadhani, unajifungia ndani ya msikiti, hakuna kusikiza habari, hakuna kusikiza mambo ya mpira wala mambo ya siasa wala kuzungumzia mambo ya biashara. Ni wewe na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu na wewe kwa muda wa siku 10, masaa 24. Swala zote 5 utakuwa unaswali nyuma ya imam katika safu ya mbele. Takbiratul ihram haitokupita hata siku moja. Swala za sunna ya kablia na baadia, salati dhuha utaswali mpaka raka ya 8, una nafasi nyingi. Utaswali katika swala ya tarawih pamoja na imam, na usiku wa manane tena utasimama kuswali pamoja na jamaa katika tahajjud, na hautorudia witri mara ya pili. Utasoma sana Qur'an katika masiku 10 haya ndugu zangu, kwa sababu wakati wako ni mwingi katika masiku haya. Leo utajipinda sawa sawa, unaweza ukamaliza Qur'ani mara 4 au mara 5. Utaomba dua katika zile wakati ambazo dua ni mustajaba. Utaleta adhkar za asubuhi na jioni, adhkar za hapa na pale. Utakaa katika majalisi dhikri, vikao vya kheri. Watakuja mashekhe msikitini kutoa mawaidha, watauliza watu maswali. Utapata faida nyingi kwa muda wa siku 10. Ndugu zangu, we hautoki ndani ya hiyo nyumba ya Mungu. Kwa nini Ramadhani inapomalizika wewe usiwe miongoni mwa watu walioipata Lailatul Qadri? Nafasi yako ni kubwa. Wallahi, usiku mmoja ukaipata kwa ibada ni bora kuliko mtu kufanya ibada miaka 83 na miezi 4. Khairun min alfi shahr, ni miaka 83 na miezi 4, ambapo labda wengine wetu hapa hatutoweza kufika hiyo umri. Sasa unaacha kitu kama hichi kwa sababu wewe uko mbioni tu, na hizi mbio hatuoni ukifika, unazungukia pale pale tu, nyumbani, kazini, msikitini, nyumbani, mpaka mtu anazeeka, anatokwa na mvi, anadhoofika mwili wake, hajawahi kuona umuhimu wa kukaa katika masiku 10 ya mwisho kama haya. Hajawahi kuona ndugu zangu. Hii ni fursa ya dhahabu. Na leo katika misikiti yetu haya ya Nairobi na miji mingine, ndugu zangu, watu wanaletewa futari, daku inaletwa msikitini. Unataka nini tena zaidi? Zamani mtu anakaa itikafu msikitini, hana mtu kumletea chakula. Inabidi atoke ndani ya msikiti wakati wa magharibi, afate chakula kwa mke wake kilomita 9-10 kwa miguu, kisha arudi tena katika itikafu. Wewe leo unaletewa mpaka msikitini na bado hujaona umuhimu wa kukaa itikafu katika 10 ya mwisho ya Ramadhani. Ndugu zangu, hii dunia umeikimbiza kwa muda mrefu sana. Hizi nafasi zinatokea na wakati mwingine isiweze kurudi katika maisha yako. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi alladhi yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah shahadatu haqqin narju biha an-najata yawm al-qiyamah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyyuhu wa khaliluhu adda al-amanata wa nasaha al-ummah wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، عباد الله، أوصي نفسي أولا وإياكم بتقوى الله، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وأرض اللهم عن الخلفاء الراشدين الهداة المهديين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن صحابة أجمعين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بلغنا لرمضان، اللهم سلمنا لرمضان، وسلم رمضان لنا وتسلمه منا متقبلا. اللهم آتي نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، فنعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.